Tunashukuru sana familia kwa kuonekana wengi sana na kuya kutusaidia juu ya hii tatizo ilitupata ya msiba. Kama tulifisha mkubwa wetu hatukupenda, lakini ilitokea tu ni vile ni mapenzi ya Mungu, basi alishaenda. Tulimpoteza kaka yetu, kakaangu mie. Kama tunekala kikao cha familia, tunataka tuongelee jambo ya muhimu sana kuhusu mali yenye kakaangu mie aliacha. Najua mko na mengi ya kusema, badada yetu mlitoka mbali, sina ya ziada sana. Mnaweza mkaanza. Hasa tutaanza na dada mkubwa pale, karibu.
Asante. Nashukuru kaka mdogo kunipatia kauli. Kwa kuona kwa kweli ilitoka mbali na kwa kuona jinsi tuko tunawasiliana hapa kukilio na kugusia pale amesema juu ya urithi. Hapa na mie ndariti hii parcele yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho,
Nini?
Ha?
mie mwenyewe.
Nini?
Ndio.
Haviwezekani.
Juu ya nini?
Haviwezekani. Nami utanigabulia, tutagabula katikati. Haiwezekani.
Juu ya nini?
Nami utanigabulia.
Siwezi kupa.
Tutagabula katikati dadangu.
Si uchagule yako.
Ilikuwa urithi ya kaka.
Chagula yako ingine kitu utaona mule.
Hapana, ilikuwa urithi ya kaka, tutagabula katikati na tuko mkikao deja. Hata na kaka mdogo anaweza vijije hapa tu mzuri, tutagabula katikati. Ile ni ya kaka.
Hapana, tusifie poroti tu. Ndio maana nilikuwa nasema hivi, hatuwezi kimbilia tu kumali, kuko vingine mtu anaweza rizi. Kaka aliacha vingi na familia inatakiwa kuendelea mbele. Aliacha mwanamke, mimi njo kaka nabakia mfamilia. Juu kwanza na mie siyakamata hata vitu yangu mie. Tunaelewana? Familia inatakiwa kuendelea mbele. Na mimi natakiwa kurizi. Sasa na mimi ndamurizi mwanamke ili tuzae naye, tuendeleshe familia.
We, funga kinywa mkoshi, hauna hata haya. Mimi nakukomalisha kisha leo sio utanirisi mie. Bwanangu anga nakufa anamaliza siku mbili kisha mkeo niletea maneno mavi. Hauna hata haya.
Niliona siwezi rizi television.
We. Urithi nini? Televizio. Vitu vyote vya munyumba vyote nishavipangia. Usiseme hata basi televizio, wewe utakamata televizio, viti, kitanda, nini, vyote nishavipangia pale. Sema vingine mimi hapana vile uko nasema pale.
Na mimi munipe kauli. Niko na vya kuzungumza. Wakati watu walikuwa hapa, ile mchango ya pesa yote ilikuwa pesa za mingi sana, na nimegusa pesa zenye siyagusaka tangia nazaliwa. Kisha batu biko na upendo, bananipatia tena hamu ya kufisha. Kwa hiyo mimi naona dada naye akufe.